Unaweza leta hizo balloon hapo nizione hapo, na mtu wa kamera, sababu sitaki watu waamuke. Wewe mwenyewe ndio utawaonyesha, ndio kila mtu angalie kwenye TV, sababu mama alikuwa Mkatoliki kabisa. Twahoyaga ruthario o muthenya, twarikia kuria hwaini no nginya tũngĩahoire ruthario, na nikio kama ishara ya kuonyesha mama tumekubali mambo ya Mungu, tumekubali vile imefanyika. Sasa ndio tungetaka kuachilia rosary, na hiyo rosary itaelekea mbinguni, ikielekea huko kuonyesha tumekubaliana. Mtu ya kamera uonyeshe vizuri, na ukaweza kurudi nyuma kidogo, urudi ndio uweze kuwaona, na uifuate juu kama drone yako iko, ndio tuone ikielekea. These are balloons. Mtu wa kamera, tunataka watu waone nje. Very good. Usishike wenye wako na makucha tafadhali wacha. Tafadhali wacha mwenye wako na makucha, lakini mshikilie tu hivyo mpaka nikuje, hata mimi nisije nikasahaulika.
Haya ndio muda sasa wa kuziachilia hizo balloon. Wow, wow, what a wonderful thing. What a wonderful thing. All right. At the count of 3 downwards, we will release a mom's spirit and watch it rise high. 3, 2, and in a good prayer, 1. Let us release. Ni kuachilia, ni kuachilia. Ni kuachilia. Well done. Watu wa drone na zisianguke. Oh, look at that. Actually looks like a rosary. It is a rosary. Yes. Very much. Kashagithie kwa Ruka. Ironeka ta irathiĩ kwa Ruka. Na haha ũguo he mũthuri wetagwo Ruka na arĩ mũhonoku no nĩ akiraga rĩmwe akarakara akoiga ĩ no menya no njige Jesũ thĩ ngũrume. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio, Malizia.
Thank you very much. May the soul of our dear mom rest in peace. Imetembea na hapo ndani kwa balloon moja tuliandika message. Tukasema, may our mom rest in peace. And if you see that paper, it has my telephone number. Upige hiyo simu na ukuje kwangu na hiyo karatasi. Wewe tutasomesha mtoto wako kama familia. If you see it, it is in those balloons. Kwa hivyo msitoke kuitafuta, tukae tu hivyo. And after that introduction, which is a very important part of this event, I only want to also introduce one more person and I sit down. Because for us, yes, we catered for our mother. Yes, we provided everything, but she needed 24-hour care. Na sisi tuko kazini, mimi mnajua niko huko, nazunguka huko nikikemea shetani na watu yake. Kwa hivyo nikitembea huko, pastor, father akihubiri na wengine, tulikuwa tunamwacha na a caregiver who is a nurse. Na unajua mama akienda, si kazi yake ni kama imeisha. So it's good to introduce.